Bora tuendeleze.
Shout out to my boy Diamond. Everybody else is gonna be on the show.
Ukiangalia ni famous Nicki Famous, sio bora tuendelee.
Jembeka Festival is gonna be amazing. I'll see y'all there. Peace and love.
Aye.
Ukiangalia
So are you going to be
All right, thank you.
ni famous Nicki Famous.
shooting your video with Diamond in Tanzania? With your
I don't know.
E News.
Oh yes, unaitazama eNewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago bana. Thanks sana kwa wewe ambao umetake your time right now kutazama show. Right? Yeah man. Na sisimuka shishishiki na wala shishikamatiki nikiwa na Coca-Cola, right? Si kamatiki wala shishishiki Coke. Asante sana kwa ambao unanipa mashavu right now kwenye eNewz. Hii time kama inarusha mastori yote kutoka nje na ndani ya Tanzania. Right? Usikose mastori of course. Ne-Yo in Dar es Salaam, Tanzania, na amefika tu homeboy ameshaanza kulalamikia joto. Vipi? Kwani mbele hamna sama? Embu usijishaue. But anyway, Harmonize naye anasema pia kwamba alimkuta Wolper hana mtu, labda alikuwa na majini. Hiyo story pia tunayo kwenye eNewz, hutaki kuikosa. Country Boy anasema pamoja na kwamba dunia kwa sasa imezungukwa na mitandao ya kijamii, ye kama haifagilii hivi anaitupia huko pembeni. Manager wa Twanga Pepeta matatani. Story zote hizo ninazo. What about now on eNewz, your favorite TV show. Ukose mastori yote kutoka nje na ndani ya Bongo. Ni time ya KKM kutoka katika mitandao. I know you got Twitter on your phone, you got Facebook on your phone, you got Instagram man kwenye simu yako, Snapchat, Periscope, mitandao yote babu upo wewe. Vipi? But anyway, what's trending right now? Nakuonyesha hiyo video ya kwanza, huyo dogo anaimba kama AKA. Mwana bana kwenye ile ngoma AKA alifanya na Diamond ila hivyo hivyo. Sasa homeboy anaimba sehemu ya AKA ile. Katisha.
You in your embrace, you my everything. Wanna know you queen. Hey, hey, hey.
Of course, umetazama video ambazo zimetrend and you're happy, you be like, yeah man, I love that. Of course, kuna wale ambao mmelalamika, oh, sijui kimetrend kitu fulani, sijui kali ametrend huyu, mbona sijamuona? Ili utrend lazima utrend kweli. Sio una trend trend tu na post tatu, nadhani umetrend. Mnaniangusha sana. But anyway, time ya shorts back. Narudi nyuma na kuangalia kitu ambacho kimekiki kama miaka au miezi kadhaa iliyopita kwenye siku kama ya leo. So kwenye shorts back ya eNewz, you on it now.
In eNewz Short Back. Mei 20 mwaka 2014, mwigizaji na mwongozaji wa filamu Tanzania Adam Philip Kuambiana alizikwa katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Wadau wa filamu, wasanii na umati wa wananchi walihudhuria mazishi hayo. Adam Kuambiana alifariki dunia wakati akipelekwa hospitali kwa matibabu alfajiri ya kuamkia Mei 17 mwaka 2014. Adam alianguka chooni akiwa location katika hoteli moja iliyopo Sinza kwa Remi. Kabla ya mauti kumfika, Adam alikuwa akilalamika kuwa anasumbuliwa na maumivu ya tumbo. In eNewz Short Back, ni Jamal the Point 5.
Unaitazama eNewz mwanangu, asante sana kwa ambao umechoose kufanya hivyo, lakini pia kama utashare chochote via Facebook au Twitter, I salute you for that. Umeona bana, mastori kibao kutoka Tanzania. Ne-Yo man, namzungumzia mkali wa R&B Chef Ashmia Smith amedondoka Bongo Dar es Salaam, na alivyotua tu kashaanza kutoa toa makoti. Oh, sijui ile koti silihitaji joto sana. Kwani mbele hamna sama? Kujishaua. But anyway, Ne-Yo was here na amezungumzia of course uwezekano wa labda kufanya video na Diamond Platnumz hapa Tanzania kwa ajili ya hiyo collab yao. Tunaye kwenye eNewz na hii ni nini? Ni bonge moja la exclusive.
Exclusive.
Hey, you know how you doing, yo? You good?
Good, brother. I'm good.
How does it feel being in Tanzania so far?
Feeling fantastic so far.
Yeah?
This jacket ain't necessary, that's for certain.
Yeah, man, it's hot out here.
Good and hot out here. Happy to be here. Looking forward to a fantastic show. Shout out to my boy Diamond. Everybody else who's going to be on the show. Jembeka Festival is going to be amazing. I'll see y'all there. Peace and love.
Aye.
All right, thank you.
So, are you going to be shooting a video with Diamond in Tanzania? With your...
I don't know. I don't know. I'm sitting holler to him and we'll figure it out.
Aye.
We'll let you know.
All right, thank you.
Okay.
You good.
Tuendelea na eNewz ya EastAfricaTV. Tunapoziita kiki za msimu, tunamaanisha kweli kiki za msimu zinakuja pa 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 Zinakalisha watu wote ambao wanakuwa na kiki zao hapa town. But anyway, Harmonize na Jackine Wolper ni miongoni mwa couple ambao kwa sasa imetajwa kwamba is the new couple in town. Wametrend, muona bana, kila mtu anataka kuwazungumzia hawa, lakini pia kila mtu anataka kujua ukweli kutoka kwa Harmonize na kutoka pia kwa Jackine Wolper. Are these guys really dating? Kitu gani kinaendelea kati yao? So ENewz imepata bonge moja la exclusive interview kutoka kwa Harmonize kutoka WCB. Yeye anasema kwamba hakumkuta Jackine Wolper na mtu, labda alikuwa yuko na majini nini. But anyway, tuna interview right now, unaweza ukaitazama.
Hasa vitu vingine vya siri sio vya kuzungumza hadharani, kwa sababu swala la kutambulisha ni swala la kimsingi zaidi, alafu alihitaji watu wajue mmefanya hivi, mmefanya hivi. So muda ukifika nitatambulisha.
Sasa ni vyema bi mkubwa kuona kwenye mitandao, lakini jamani, mbona hivyo mwanangu?
Inawezekana kawa anajua, ndio maana nikakwambia vya siri, sio vyema kuvitaja hadharani. So kama anajua, kama hajui, hivyo ni vya siri baina yangu mimi na familia yangu. Like kila mtu anatamani kuwa na mpenzi wake, waishi maisha marefu, waje kuwa na familia bora ambayo watoto muwe na watoto, familia msome, watoto wasome shule ambazo sisi tumesoma, kwa sababu tulibahatika, kwa bahati mbaya tukupata, mimi kama mimi sikupata elimu iliyo bora zaidi. So natarajia kuwa na familia nzuri ambayo watoto wangu watasoma, na pia kuwa na maisha bora, sio bora tu maisha. Alafu ukiangalia ni famous, mimi pia ni famous. So ni kitu cha kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie maisha marefu na tuishi vizuri pia. Yeah.
Hilo ndo kubwa sana mwanadada Wolper, lizingatie. Tunategemea kuvisha pete, tunategemea kufanya kitu chochote hapa karibuni.
Hivyo vitu sio rahisi kama unavyodhani, japokuwa vinawezekana. Muda ukifika vitawekwa tu hadharani. Hatuwezi kuongelea sasa hivi nitamuoa, nitamzalia mtoto, tutakuwa tunadisiana. Itakuwa ni story. La muda ukifika vinakujaga vyenyewe automatic na kila mtu anajua.
Sasa swali kuntu hapa kati hapa, mwanadada tuliona alivishwa pete na yule mkongo yule. Iko vipi au umeamua bana alopita si ndwele sio?
Labda wewe uliona, mimi sijaona kabisa.
Kweli? Na ndio maana umeamua kuingia hapa kati.
Nimekutana na Wolper akiwa hana mwanamume. Yeah.
Wala hana pete ya uchumba.
Mimi sijui masuala ya pete, siyajui.
Usijui pete zikiwa mkononi?
Nazijua pete zikiwa mkono, mimi mwenyewe nimevaa pete hapa. So sijui pete ya uchumba sijawahi kuvishwa wala sijawahi kumvisha mtu.
Lakini pete ya uchumba, pete ya uchumba unajua?
Ibebe, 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 choku cha sijezima. Ibebe, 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 choku cha sijezima. Are you ready?
Bana, tuendelea na story kutoka Tanzania katika ENewz, EATV. Mimi naitwa Sam Misago, of course, be free right now kwenye Twitter au kwenye Instagram, mitaka hiyo popote huko mimi nipo. Right? Country Wizzy namzungumzia Country Boy, yo, umeona bana, miongoni mwa rappers wakali hapa Bongo. Yeye anasema kwamba hafagilii mitandao ya kijamii. Hii inaweza akawa of course labda imekuwa influenced na jinsi gani watu wanatumia mitandao ya kijamii hapa Bongo na labda nje. So mtu kama anaamua kuweka maisha yake private au anaona kama anakerwa sana issue kaa hizo, anaamua tu kujitoa au kukaa mbali na vitu kama hivyo. So tulikutana na Country Boy na alitupa maelezo haya.
Unajua mimi mitandao siipendi sana, unajua. Ni hata mahusiano yangu mimi sipendi kuyaweka mitandaoni kwa sababu mitandaoni unajua kumekuwa kuna choche nyingi sana ya ugomvi, unajua. Yaani kitu kidogo mtu anaweza akakikuza, kuna timu nyingi sana zipo katika mitandao, unaweza ukaeditiwa picha za ajabu ajabu, yani ukatengenezewa. Kwa hiyo mimi naona mitandao inachochea sana mabifu bifu, alafu mabifu sio mpango, unajua. Kama iwe beef tunafanya beef ya kibiashara ambayo tutawaathiri watu kisaikolojia, lakini waje katika psychology ya kibiashara. Tusiwatengenezee mazingira wao pia ndio wakatuchukia, kwa sababu unajua shabiki anaweza kawa anamkubali mtu fulani, ikaonekana labda umefanya kitu akahisi sababu umefanya beef kweli, ukapoteza hadi shabiki yule ambaye alikuwa anakukubali kwa sababu anamkubali yule zaidi yako wewe. Kwa hiyo mimi sipo katika, mimi sipendelei sana beefs, sipendi kabisa.
Pia Country Boy hakusita kutufahamisha au kuzungumzia kidogo tu kuhusiana na mshikaji wake wa Mtuche. Unakumbuka Mtuche bana, madogo fulani hivi wanachana kinoma stamina. We had Young Dee on the group, lakini pia tulikuwa tuko na Country Boy ambao kwa sasa Mtuche haipo tena kama ambavyo ilivyo awali. Well, Country Boy alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na zile tuhuma ambazo zilikuwa zinamkabili Young Dee za kutumia dawa za kulevya. Umeona bana.
Sijajua actually, sijawahi kukaa naye nikashuhudia hizo mambo, lakini tangu tumepata matatizo Tumepishana kidogo, unajua, kwa sababu sasa hivi tuna miezi kibao. Tumepishana tangu kundi livunjike. Kwa hiyo sijui kinachoendelea, ila kweli nasikia na ninaona, na kama ni kweli mimi naweza nikasema kwamba sio poa, yani sababu bado hatuna huo mkwanja wa kusema tukaishi kwa mazingira yale. Mimi naona ni mazingira magumu sana, watu wanateseka sana, unajua. Hata tunaona mifano kwa kaka zetu sasa hivi wanaomba misaada, inabidi wasaidiwe warudi katika ile afya, unajua. Kwa hiyo sio kitu kizuri ukiwa kama msanii, inatakiwa ulete picha nzuri sana kwa vijana ambao wanatuangalia, kwa sababu sisi ni inspiration kwa watu wengi sana ambao wanakuja nyuma. Kwa hiyo haitakiwi. Mimi nasema kama mtu anafanya, it's not a big deal man, aache kabisa.
Yes, kama ambavyo unafahamu kwamba kamera na eNewz huwa inakuwa kokote pale panapokuwa na story, haijalishi ni taarab, ni bongo flavor na muziki wa dance. Pia manager wa Twanga Pepeta Hassan ameingia kwenye matata kinoma, yani homeboy bana, unajua hizi ni issue ambazo zinatokea. Manager unaletewa deal, ukishaletewa deal unapewa mkwanja, mkwanja huu hapo, unakabidhiwa mkwanja, unaupiga mkwanja, alafu unakuwa haujadeliver kitu ambacho kinabidi kiwe delivered. Hii issue sio mara ya kwanza inatokea, haswa katika muziki wa bongo flavor, si ndio? Well, this time ni kwenye muziki wa dance na story tunayo ya kitu gani ambacho inasemekana amekifanya manager wa Twanga Pepeta.
Hii kitu ipo, siwezi kukatalia au siwezi kuwa mwongo, lakini ipo kwenye mahakama. Umeona, yani iko kwenye mahakama kwa sababu hii shauri lishafikishwa mahakamani na kuna mashauriano mengine ambayo yanaendelea nje ya mahakama. Sasa
Kwa nini imefika mahakamani?
ni story ndefu ambayo sidhani kama itakuwa ni sahihi zaidi kuizungumza kwenye media.
Ulisema kuna mazungumzo mkishindwana na biashara. Hii ilikuwaje?
Ndio maana nikasema kwamba unajua kila mtu anakuwa ana roho yake. Sawa, hii pamoja na kwamba limefika huko, lakini ni kwamba bado liko kwenye mazungumzo, kwa sababu limefika huko tu kwa sababu naweza nikasema kwamba pale polisi walikuwa kama vile wanataka kuliondosha lile, yani kwa sababu ule mlalamikaji alikuwa anaona kama vile hatendewi haki. Sasa ndo ikaamua tu kwenda kule, lakini ipo kwenye level, naweza kusema ipo kwenye level nzuri. Kwa hiyo muda wote inaweza likaondolewa. Yani kuna mazungumzo yanaendelea ili lipate kuondolewa.
Lakini nataka nijue kitu hapo. Nimesema lisingeweza kumalizika sehemu nyingine mpaka tumeelekea mahakamani huko na usumbufu na vitu vingine kama hivyo, au imekuwaje?
Ndio maana nasema hivi, sitaki kuingia sana ndani.
Au ulimgeuka ukamwambia bwana mimi hujanipa hela,
Hapana, hapana, sikumgeuka. Na yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba sikumgeuka.
na ulimkabidhi risiti?
Risiti anayo. Sasa kama ningemgeuka why ningempa risiti?
Sasa kwa nini asingerudishiwa hela yake tu mambo akaisha?
Sasa yeye alifanya malipo kwa ajili ya onyesho, si ndio? Sasa alipofanya malipo kwa ajili ya onyesho, inabidi apewe onyesho,
Sio pesa.
sio pesa.
Sasa imekuwaje tena anadai hela?
Sijui, siwezi kujua kwamba yeye kwa nini anadai hela. Labda anaona akiangalia mbele anaona labda hawagani kweusi. Sasa mimi nitafanya nini? Sisi ambao sisi hatuwezi kujua nini kinachoendelea.
Nasemekana mlimpa tarehe hewa, yani tarehe ambayo nyinyi mna kazi na isingewezekana, sio?
Sasa naona bado kama unazidi kunichimba wakati nakwambia hili shauri liko mahakamani. Sasa nitakuja kuzungumza kitu hapa kitaathiri kesi au mazungumzo ambayo yanaendelea.
Of course kinaweza kikaharibu utaratibu na
Are you ready?
Yes, tuendelee na mastori. Kwa sasa ni mastori kutoka mbele katika eNewz ya EATV ambapo tunapewa nguvu ya kutosha na Coca-Cola right now, na sisimuka na shishishiki na shikamatiki, right? Napokuwa on top of everything huko na sisimuka na nini na Coca-Cola, right? So, ni tuzo za BET 2016 ambazo kwa sasa ziko dominated na majina makubwa: Rihanna, Robyn Fenty, we got Drizzy Drake na pia Beyonce Knowles. Kwenye ile category ya Best African Act, msanii mkali umeona bana kutoka Afrika, Nigeria imewakilishwa na vichwa viwili vikali, Yemi Alade, Mama Africa, Wizkid Ayo representing South Africa imewakilishwa na vichwa vitatu vikali. Nawazungumzia Black Coffee, alafu yupo Cassper Nyovest, umeona bana mkali wao, alafu yuko pia rapper AKA. Cote d'Ivoire nayo pia ina mtu Serge ameiwakilisha Cote d'Ivoire, right? Ghana pia yupo Mzee naye pia ameiwakilisha Ghana, na Tanzania imewakilishwa na Diamond Platnumz. Umeona bana, ni tuzo kubwa za duniani na zizi zote tuzo ambazo tutazipokea backstage. Kwa hiyo let's keep hoping and praying for our boy Diamond Platnumz representing. Hii ni ENewz ya EATV. Mimi naitwa Sam Misago and you're rolling with your boy Sam Misago right about now, baby. Do this.
Kwanza moti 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 sikia, mwezo naishitwa kijoti naumia, moyo wangu ti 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 unakimbia, woga wa manoti noti na hofia.
Oh yes, ni time ya nini? Ni time ya cheche. Afu utani wa kusema cheche na mimi huo uishe. Anyway, ni time ya cheche. Kabla ya cheche kufahamisha kwamba baada tu ya ENewz unabidi uitazame Skonga leo, mmetayarishiwa bonge moja la show, si ndio? Kuna dogo fulani hivi basi unaambiwa kama ana rap hivi, ana rap ana rap, alafu dogo mwingine anampigia beat na mwili. Unajua, sio unapigwa beat na meza na mwili, yani ile tu ta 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 ta.
I got my ticket for the wrong way round, the one with the prettiest of you. It's your sight, it's your river, it's your sight, so you shiver, and though we'll be pretty with you. When I'm gone, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair, you're gonna miss me everywhere. Oh, you're gonna miss me when I'm gone.
Hivyo yani, so it's something very different, utaenjoy kinomo ukiangalia. Kids got talents, right bana? So Skonga baada tu ya ENewz usiikose. Ni time ya Cheche. Na leo kwenye Cheche ni Rhymes of Magic Attraction, na mzungumzia Roma, msanii wako ambaye kila siku anaimba kuhusiana na kile kitu ambacho kinakugusa wewe na kwenye maisha yako pia. So we gotta give a shout out kwa Roma na mziki wake mzuri ambaye anaufanya, lakini leo tunaye kwenye Cheche, so tunamchekecha. Chekecha, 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 cheketua, cheke, cheche. Right now on TV, yo.
Alisema juu ya mwamba atalijenga kanisa na halitatikisika. Waumini tuianze misa kwenye njaa, kula kuku aliyechinjwa na padre wallah, adhana ikilia amka kamwombe Allah.
Hapa mtaani tumemzoea kweli, ni kama kaka yetu. Pia anapenda kukaa na sisi, anatushauri vitu vingine. Yaani napenda sana, ana msaada mkubwa sana Roma.
Alafu pia vile vile anakuwa anatuletea, kwa mfano kama hivi mimi fundi cherehani anakuja tunamrekebishia nguo wakati fulani anakuja hapa.
I say.
Yaani kwamba sijui atuelewe kwamba yuko busy na mambo yake au namna gani vipi. Lakini unaweza kukutana naye ukabahatika kukutana naye mara moja hapo ndio umetoka.
Nyingine nakumbuka kuna siku alinikuta nipo njiani, nipo kwenye gari, kanibeba mshikaji tena siku hiyo kwamba nilikuwa yani niko vizuri tu, yani sio kwamba nilikuwa nimevaa vizuri, lakini akaniona tu sehemu kaniita Mourinho. Nikaingia ndani, mshikaji kanibeba mpaka kafika hapa ofisini kwangu pale basi.
Ujue support kubwa sana, sawa, inaanzia kwanza sehemu ambayo anaishi, umeona? Sasa sisi kama vijana wake katika mtaa tunaishi naye hapa, sawa, lakini kuna wengine hawamfahamu.
Yaani hapa kuna watu ambao wapo special sana kwa ajili labda kwa wanaweza sana kuimba.
Mtu kama Roma naomba pia awasupport, awasaidie, akae nao pia, waelimishe, waache kuvuta mabangi, waache kukaa vijiweni.
Anaweza akawashawishi, akawa inspire kwa kufanya mziki, kwa sababu Roma ni msanii mkubwa.
Ajichanganye katika mtaa wake. Ujue hata katika mashindano wale ambao wanajitokeza kule, sawa, kula zinaanzia kwanza nyumbani kwake, japokuwa anasema nabii hajatambuliki nyumbani kwake, lakini support zinaanzia hapa nyumbani kwake kwanza, afu ndo zinafika sehemu nyingine.
Kutokana na hip hop yake. Sawa. Mimi mwenyewe ni mshabiki wake mmoja mkubwa sana. Hasa nikisikiza ile Roma Viva Roma Viva, ile nyimbo inanikosha sana.
Unaweza ukaoa alafu bado vile vile ukawa na nanili, lakini kuoa ni majukumu mengine. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sasa hivi ana majukumu ya mziki na majukumu ya familia. Kwa hiyo huenda kwake labda majukumu ya familia yanamzinga, yanambana.
Inabidi mimi nijikate, si ndio? Sisepi tena eh. Guys, thank you very much bwana, kama mmetazama show, mwana bana, umesikiza show pia uko busy kinoma. So akasema ongeza sauti, I'll just listen to Sam na issue zingine kaa hizo. Asante sana kwa kufanya hivyo, right? It's a beautiful week, yo. From Monday to Friday, we've been holding it down. So asante kwa support yenu. You guys have always been supporting me na kila kitu ambacho nakifanya. So I hope unaangalia eNewz na wanazidi kuipenda eNewz. Asante sana kwa Coca-Cola na mashavu yote pia ambayo wanazidi kutupa kwenye show. Inabidi mimi nisepe. So ni Hala 5, umetuma picha zako na video kwa ajili ya Hala 5 kupitia 0787633313 na kushukuru sana kwa kufanya hivyo. We out here. Love you too, you guys. Have a great, great, great day. Mwah. Peace out, yo.
Mtani kwetu eka eka, ukienda sokoni kariri vichochoro, geto na mkeka tu, hakuna kitanda shuka wala godoro. Cheche bana, mimi ni Raymond Rayvanny kutoka WCB Wasafi. Bana, unaangalia eNewz ya EastAfricaTV.
Kung'aa kwenye kideo. Salma kutoka Kibondo, Kigoma anasema hala 5 kwa mume wake Jovitus wa Kibondo, rafiki yake Mama Angel na dada yake Halima wa Arusha. Tisha sana eNewz. Juma Tunda from Tabora, hala 5 ziwaendee washikaji zake wote wa Maua Tabora. Mama Brighton anatoa gwara kwa mwanaye Brighton na wifi zake Esther, Sela, Tumaini na mumewe Baraka Mwaipopo. You know what? eNewz ni kitu kigumu kumeza. Endelea kutuma picha kali na video za Hala 5 kupitia email ya enews@tatv.tv na kwa namba ya WhatsApp hapo chini. Till tomorrow, it's gonna be your turn. Jamal, the point 5.
eNewz.